Penda, lakini swali lako ni simple sana. Kikubwa unajua ukubwa wa Harmonize, mipango ya Harmonize na endorsement ambazo amepata Harmonize, hata ingekuwa binadamu yoyote lazima uogope, hasa mwenye sekta ambao mpo mnalingana, lazima uogope. Hata ingekuwa mimi lazima ningekuwa na dukuduku na wivu. Binadamu ameogopa, lakini ukiwa na hofu ya Mungu ule wivu utauacha, utampongeza. Kwa hiyo endorsement ambazo Harmonize alikuwa amezipata, endorsement ambazo Konde Gang wamezipata, lakini mipango ya Konde Gang pamoja na Harmonize ilikuwa ni mikubwa mno, ambayo baadhi ya lebo zilikuwa haziwezi kuhimili. Baadhi ya lebo ambazo zilikuwa haziko tayari kwenye kufanya competition na wao, wakaona njia pekee ni wao kumdestroy psychologically. Lakini baada ya kutumia ujanja wao, walikuwa kutumia hofu ya kumdhurudisha nyuma ili waweze kufanikiwa, wakaona wakaangukia pua. Kwa nini waliangukia pua? Baada ya kumuaffect Harmonize na Konde Gang kwa ujumla psychological, wakajikuta hawamuaffect yeye, bali wanazidi kumuumiza mama na mtoto badala ya kumuumiza Harmonize. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kinachoendelea ni wivu. Binadamu ukiwa na wivu, ukiwa una hofu ya Mungu, lazima utafanya vitu vya kipumbavu. Kwa sababu hii ni kundi tu, ni genge na lebo ya watu wamekaa wamekusanyana, bwana wewe tunakutumia, hebu push hichi, tumdestroy, tumtoe kwenye line, tumtoe kwenye njia, tubaki sisi. Lakini njia ulizozitumia, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Tukubali tukatae. Kwa sasa hivi ni wakati wa Konde Gang, sasa hivi ni wakati wa Harmonize. Hili liko wazi. Kuna vitu tusitumie nguvu. Kila kitu kina, wanasema mzungu anasema everything start and have a limit. Kila kitu kinaanza lakini kina mwisho wake. Kwa hiyo wakubali kuwa sasa hivi ukisema lebo utazizungumza lebo mbili kubwa, Kings Music na Konde Gang, ambayo Kings Music inabeba hadhi ya Tanzania, uzalendo wa Tanzania. Konde Gang endorsement, mziki wenye kuelimisha. Nani alikuwa anamtazama? Nani ambaye kati yenu alikuwa anamtazama Angela kama mtu ambaye alikuwa amekata tamaa? Wote tulikuwa tunamtazama hivyo. Nauliza nani hapa mwezi kusema, lakini wote tulikuwa tunamtazama Angela ni mtu ambaye amekata tamaa, hahitajiki kwenye jamii. Ndio maana halisi ya lebo inamchukua mtu ambaye mwenye uhitaji. Huwezi kumchukua mtu ambaye anaweza kula, anaweza kulala, anaweza kuingia studio ukasema mimi namsaidia huyu. Lakini angalia Konde Gang kwa ujumla wake walimfuata mtu ambaye mwenye uhitaji. Kwanza alikuwa hawana muonekano, lakini alikuwa na matatizo ya kiafya. Wakasema tunakuchukua wewe na tunafanya endorsement kwako. Hakuna lebo ambayo ingeweza kufurahia iko kitu. Hakuna lebo hata moja ingeweza kufurahia hicho kitu. Wametoa album hazifiki hata mburahati. Njia pekee ya kufanya ni kubadilisha upepo, kumpoteza kwenye reli Harmonize. Lakini niwaambie katika wasanii ambao nikitaja watatu wenye hofu ya Mungu, Harmonize yupo. Alimtanguliza Mungu na ndio maana umeona hili limepita na bado yuko strong. Na wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yajayo yanafurahisha. Na nisiwafiche, kupitia mwezi huu wa Ramadhani ambao sisi nilikuwa naongea na Harmonize wakati nakuja huku, kupitia huu mwezi wa Ramadhani nilimwambia jikite kwenye ibada. Acha ushirikina, acha nini, acha wacha wafanye wao. Wewe jikite kwenye ibada, mpigie goti Mungu. Wataadhirika hapa hapa duniani. Na Mwenyezi Mungu alisema mwenye kunililia mimi, mwenye kunipigia goti mimi, lazima majibu yake yawe hapa hapa duniani. Kwa Mungu mahesabu tu.
Okay, mimi nataka nijue kitu kimoja kwenye ngoma yako ile. Unasema kwamba umefahamu kwa nini 10,000 imewekwa tembo alafu buku mbili imewekwa simba. Nataka nielewe ulikuwa unamaanisha nini hasa?
Thamani ya hela tu. Thamani ya hela, mimi nimefurahi kuona thamani ya hela. Kwa hiyo 10,000 na thamani kuliko 2,000, ni hilo tu. Na ndio maana ninaposema thamani ya hela namaanisha kuwa pesa yako unaitumia ipi kwa wakati husika. Mfano mzuri tumekuja na CRS. CRS kuna kampuni nyingi sana za usafi hapa. Lakini package wanasema rate card walizokuja nazo CRS tofauti na rate card ambazo mmezizoea kuzikuta. Mtu akisikia kampuni ya usafi, mimi mwenyewe mwanzo niliogopa, CRS, cleaning service, unaogopa, unajua watu wanataka madola. Lakini baada ya kuangalia rate card zenu, na wapo kwenye website unaweza ukaingia ukaangalia, nilivyoziona rate card, mimi nilimwambia mke wangu sasa hivi swala la usafi na sahau. Yaani nyumbani kwangu mimi swala la usafi kwa dada wa kazi sijui afagie, adeke afanye nini, shasahau. Kwa sababu gani? Nimeangalia rate card zao, pesa yao inakidhi kipato chetu mimi na wewe tunachokipata sasa hivi. Hata nyinyi hapo mna kapela zenu, mna majumba yenu, mna mataasisi yenu.
Hakuna haja sasa hivi ya kuhangaika kufanya usafi. Angalia thamani ya pesa yako unayotumia, unaingiza shilingi ngapi, alafu ingia kwenye rate card za CRS Cleaning Service, utaona iko haja ya kuwacheki hawa na kufanya usafi. Kuna la ziada?
Tutafanya 101 ndio.
Mimi nashukuru, mimi naomba niwashukuru waandishi, nitoe nafasi hii kwanza niwashukuru. Huu ni wa mwaka mmoja, mwaka mmoja ndio mkataba wangu kiasi, ndugu yangu, kwa sababu unajua mimi nazurura usiku. Nazurura usiku na mnajua binadamu tulivyokuwa na nongwa. Nikizitaja figa hapa saizi tutashikana uchawi kabisa, mnajua tena mazingira yetu tunayotembea sisi. Kwa hiyo naomba kiasi nisikitaje, lakini hata kaa ukijua, kaeni mkijua tu mimi najua business. Yaani mpaka ukiona nimekaa chini hivi kwenye mkataba, unajua jua kabisa Marichui anakwenda chooni, mke wangu ameridhia ana fungu lake, mama yangu ana fungu lake, baba yangu ana fungu lake, alafu ndio baki ndio la kwangu. Kwa hiyo jua tu niko vizuri. Na unajua kampuni yenyewe ilipoanzia eh. Kwa hiyo hebu futeni zile zana za Tanzania shillings kwanza. Mmeambiwa panaitwa Poland, Holland, Ireland.
Ireland.
Pesa wanazotumia kule i transform kwa Tanzania. Tuache huko. Jua tu niko vizuri.
Okay, Mwijaku.
Karibu Kerima Story.
Tumeona ulitease kwenye Instagram umeingia studio kurekodi nyimbo. Na watu nje ya mchezo kidogo. Tuambie kuhusiana na Maharamia. So far imefika wapi?
Maharamia inatoka soon, na ni ule ni wimbo ambao wa kuelimisha na naifanyia na video kabisa. Kikubwa nilichokuwa nafanya ile ni teaser, nimeona mapokeo yake. Kama ulikuwa umesikiza Clouds FM leo tena jana, ulisikia teaser na mapokeo yakawa makubwa kule leo tena. Kwa hiyo kama kule leo tena redio ambayo inasikilizwa Tanzania na nje ya Tanzania, kwa hiyo imenipa hamasa na kushuti na video. Kwa hiyo miongoni mwa sini za video nitakazoshuti ni za kufanya usafi. Kwa hiyo ndio maana nikaichelewesha kwanza, hawa bana walikuwa subiri wamalize. Kwa hiyo watu wategemee waone ile sini za kufanya usafi, Mwijaku yupo. Maharamia ni wale wote ambao hawana nia njema na wenzi wao. Maharamia ni watu ambao wako tayari kujinufaisha wao kupitia watu wengine. Maharamia wale watu ambao wadhalimu, hawakubali mwenzao kama amefanikiwa, wao wanawamvuta, wanatumia njia yoyote, na tusiwafiche. Tuna maharamia wengi lakini wanajifanya ni wanyenyekevu. Tuna maharamia wengi ambao wanajifanya wao ni wema mbele, wakikaa mbele ya kamera, mbele ya mic wanajifanya wanyenyekevu wazuri, lakini ni maharamia madhalimu wakubwa. Na ninawaambia mwezi huu wa Ramadhani tunafanya kunuti na dua. Mimi mwenyewe nitafanya. Kama wataumaliza umwaka biidhnillah, lazima waaibike.
Nina swali mawili.
Karibu. Karibu.
La kwanza litaenda kwa kampuni ya cleaning, la pili litaenda kwa Mwijaku. Swali la kwanza, kampuni ya cleaning.
Sia inaitwa lakini wanajifanya ni wanyenyekevu. Tuna maharamia wengi ambao wanajifanya wao ni wema mbele, wakikaa mbele ya kamera, mbele ya mic wanajifanya wanyenyekevu wazuri, lakini ni maharamia madhalimu wakubwa. Na ninawaambia mwezi huu wa Ramadhani tunafanya kunuti na dua. Mimi mwenyewe nitafanya. Kama wataumaliza umwaka biidhnillah, lazima waaibike.
Nina swali mawili.
Karibu. Karibu.
La kwanza litaenda kwa kampuni ya cleaning, la pili litaenda kwa Mwijaku. Swali la kwanza, kampuni ya cleaning.
Sia inaitwa.